Kwanza naanza kumshukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri. Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kufunga goli moja pia kwetu ni nafuu.
Sauti kidogo.
Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, tuliingia na game plan ya mwalimu, umeona tulikuwa tunakaba kuanzia middle. Na hisi hicho ndio kimetufanya tuweze kufungwa goli moja.
Hakukuwa na pressure yoyote pengine kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu ukitazama Yanga mara mwisho ameondoka na ushindi mkubwa mbele ya timu kubwa.
Hii ni kazi yetu. Kwa hiyo kwenye kazi yetu hatuwezi ingiza pressure. Tungeweza kuingiza pressure tungeweza kufungwa goli nyingi sana. Lakini tumeingia tukiheshimu kama Yanga ni timu kubwa.
Kapteni, kocha wa Young Africans amekuzungumzia kwa mazuri sana. Naamini kwamba wewe ni mchezaji ambaye umecheza vizuri kwa upande wa timu ya TMA. Hili kwako unalizungumziaje na unazungumza vipi na Watanzania?
Kwanza kucheza vizuri nahisi ni kwenye kiwanja cha mazoezi. Yaani kucheza vizuri kwenye mechi kunaanza kwenye kiwanja cha mazoezi. Unapo train vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, naamini kwenye mechi inakuwa rahisi sana. Ukiweza kufuata maelekezo ya mwalimu kwenye mechi inakuwa nyepesi sana.
Mmecheza kwa plani sana kipindi cha kwanza.
Ndio.
Baada ya kuruhusu bao, kuna lolote ambalo kocha wenu aliwaambia kama mkipata bao Young Africans mbadilishe plani?
Taifa.
Hapana, tulibaki kwenye plani yetu ambayo tumeingia nayo tusiweze kuruhusu magoli mengi.
Kapteni, mchezaji gani wa Yanga ambaye leo aliwasumbua sana uwanjani?
Na hisi ni Maxi na mwalimu alitoa hilo angalizo mapema ndo ambao akatufunga goli. Ni hayo tu.